Kwa hivyo ninamuomba Amiri Jeshi Mkuu alete Watanzania pamoja kuhusu ugonjwa huu, na sio tu kutoa tamko kwamba hapa kuna hawa unasema sijui Dodoma wako 26 tu, labda wagonjwa wote Tanzania wako 208, 280 kitu, wako kwenye oksijeni ni zaidi ya robo tatu. Halafu kwa nini hatuelezani ukweli ili jamii ije pamoja, jamii za kimataifa, kwa sababu tumeshakubaliana ugonjwa huu tunaupambana nao pamoja. Waangalie Afrika ya Kusini inavyoshirikiana na mataifa mbalimbali duniani, waangalie Zambia, waangalie Namibia, waangalie Uganda. Tunaona aibu gani? Tumeshafika hapa kwa sababu ya uzembe na ujinga. Tukiri, na kukiri sio kufanya dhambi, kujikwaa sio kuanguka. Tukubali serikali ilijikwaa, lakini basi haijaanguka. Wakiri na ndugu rais ameshakiri hivyo, basi tuende mbele na kwenda mbele, tuishirikishe dunia. Tuende Tunisia tuone wamefanyaje. Afrika yote hii watu ambao wameshachanjwa ni 1.5% tu. Afrika yote 1.5% tu. Sasa hii kwa kweli, na ugonjwa sasa ndio unaamka. Hii Delta variant. Wataalamu wanatuambia ndani ya wiki 2 zijazo ndio tutausikia vizuri. Hatujausikia bado. Nawaambieni ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, ndani ya wiki 2 zijazo ndio tutacheza mchezo hapa. Maumivu yatakuwa ya namna gani? Mpaka tutashindana kuzikana. Alafu wakati tumeshaona hili limetokea, hebu tukubali tulijikwaa, tunyanyuke kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tuone tunatokaje hapa. Hivyo niombe serikali iweke kipaumbele ya kuziwezesha hospitali zetu zote, kuweka kipaumbele kuziwezesha hospitali zetu zote kuwa na vifaa vya kisasa na kutoa motisha wa mazingira magumu kwa watumishi wa sekta ya afya, wakiweko madaktari na wauguzi, ili angalau hata kama akiambukizwa ajue atafanyaje. Waweke kipaumbele namba moja kwenye sekta ya afya, ndio kipaumbele cha uhai wa binadamu. Sasa hivi tuachane na kila kitu tunachofanya, hebu tulete akili zetu zote. Wewe uko sekta hii, uko sekta hii, uko wapi, tuje sote kwa pamoja. Mimi nimeanza na viongozi wenzangu makao makuu hapa, nimeanza na viongozi wa NCCR Mageuzi, tumewapa taarifa, tumetoa waraka, tumewaambia namna ya kujilinda, lakini isitoshe na wao ni ulimwengu wa taarifa, waweze kutoa taarifa. Mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ameteseka sana hapa juzi Dar es Salaam, Hemedi Msabaha ameugua katika hali ambayo ni ngumu, yani ukimwangalia machozi yanakutoka, unaona anatoka anatuaga huyu. Imebidi tuweke resources zetu zote kuokoa maisha yake. Sasa tusisubiri, tusubiri nini tena zaidi ndugu yangu? Narudia tena kabisa, serikali iweke kipaumbele kwenye hospitali zetu kuzipatia vifaa vya kutosha. Ya pili, serikali yetu rai kabisa iwezeshe wananchi kutumia haki ya kupima afya zao dhidi ya ugonjwa huu, ikiwa ni njia mojawapo ya kulinda uhai wao. Na tuambiwe vituo vya kupima viko wapi. Tushirikishe serikali, tushirikishe sekta binafsi, hospitali binafsi, hospitali za madhehebu ya dini, tuzilete kwa pamoja. Kama madhehebu ya dini wanaweza kaomba vifaa mahali fulani vya kupima mashine, wapewe nafasi hiyo. Hospitali binafsi wanaweza kupata mashine za kupima, wafanye namna hiyo. Serikali isifanye kwamba ina monopoli ya kupima afya zetu wa Tanzania, na haina haki hiyo. Leo hii nilisema tena, narudia, Dar es Salaam yote zaidi ya watu milioni 5 na mikoa ya jirani, tuna maabara ya taifa peke yake ndio inayo. Na ukitoa damu hapa Mwananyamala, ukitoa damu Amana, ukitoa damu Temeke, ukitoa damu kule Kibaha, lazima damu zote, hata ukitoa damu Aga Khan hospitali leo, ukitoa Indumandali, lazima zipelekwe maabara ya taifa zote. Watahendo vipi? Tushirikishe, tukubali kushirikisha sekta binafsi, tushirikishe mashirika ya dini ili tupime ugonjwa huu, hospitali zipange na kwa gharama iliyo nafuu, na ikiwezekana kabisa serikali ibebe dhamana, watu wapimwe afya zao bila kulipa chochote kama ilivyo Uganda.
Vituo vya kutosha vya kupima na kujua afya yako ni kinga, ni gharama kidogo zaidi kuliko tiba. Ndio sababu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kupima mapema, ikajulikana mapema, unaambiwa uchukue hatua gani, ni ya nafuu zaidi badala janga lijawa kubwa zaidi. Hii ni elimu ya majanga tu. Yaani nitoe mfano, wiki moja iliyopita niliwaambia, nakumbuka Alhamisi ya wiki iliyopita niliwaambia Watanzania wenzangu kwamba jamani, yanayotokea Afrika ya Kusini hayafai, na nilisemea hapa hapa. Nikasema hata kama Jacob Zuma ameamua, Jacob Zuma mwenyewe ameamua kujisalimisha, lakini balaa litakalotoka Afrika Kusini ni kubwa. Sasa mmeona kitu gani kimetokea Afrika Kusini? Zaidi ya uharibifu uliotokea Afrika Kusini leo hii ni zaidi, unagharimu zaidi ya dola bilioni 1. Yaani zaidi ya trilioni 2.3 za Kitanzania. Yaani kwa muda wa siku 4-5 tu hapa uharibifu. Na wale wangesikia kwa tulichowashauri, tuliwaambiwa wawe na utashi. Hatukubaliani na mambo ya Zuma aliyofanya, lakini kuwa na utashi na tujue vijana wetu leo hii hali ya umaskini iliyopo, hali ya pengo kati ya walionacho na wasiokuwa nacho ilivyo mbaya sana sasa hivi, na hali ya ajira iliyo sasa hivi, na Tanzania sio kisiwa, hali hii ipo. Sasa tukiingia tena kwenye janga hili kubwa ambalo linatusambaratisha, alituleti pamoja, Tanzania tunaweza tukaingia kwenye maafa ambayo ni makubwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.